Kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani Oktoba 8 mwaka huu, Rachel Chizoza andaa taarifa inayohusu namna ya ukatili wa watoto unavyochangia washindwe kutimiza ndoto zao. Saleh Masudi ndiye yeye anayesoma taarifa hii hapa.
Kwa baadhi ya mikoa imekuwa ni kawaida kwa wanawake kukutana na kadhia ya mila kandamizi kama ilivyokuwa kwa Mary Joseph na Margaret Kibasa wa mkoani Mara ambao waliozeshwa ndoa za utotoni baada ya kukeketwa. Licha ya machungu yanayowakumba wanaokutana na changamoto za kimila, jamii imekuwa ikitumia matukio hayo kusherehekea.
Na baada ya kukeketwa nikawa wamenitafutia mume wa kunioa. Huyo mume anaishi visiwani Turukuba. Akawa amekuja ametoa mahali ng'ombe 6, akawa amenioa akanipeleka kule.
Pamoja na changamoto hizo za kimila, bado mtoto wa kike anaelemewa na baadhi ya sheria kandamizi kama anavyoelezea mratibu wa haki za mtoto wa shirika la kimataifa la Plan, Jane Mrema.
Bado tuna suala la sheria ya ndoa ambayo inamgusa mtoto wa kike. Kwa namna moja au nyingine bado kuna changamoto za kimazingira.
Shirika la kimataifa la Plan linalenga kuitumia siku ya mtoto wa kike kumfanya aitambue thamani yake, ajitambue na kuweza kujitegemea.
Mtoto wa kike anaweza akafanya mambo makubwa hasa kwenye swala la elimu na kuwasaidia watoto wa kike kufikia malengo yao.